Mimi naitwa Pule John Muchabi, ni mshauri wa wanafunzi wa Chuo cha Kilimo cha Sokoine hapa Morogoro. Ofisi yetu inajumuika na masuala mengi sana. La kwanza ni kutoa ushauri na saa na mwongozo wanafunzi wote wa chuo na serikali ya wanafunzi SUASO. Pili, kutoa ushauri na saa kwa wanafunzi wa kigeni na upatikanaji wa vibali mbalimbali vya kuishi nchini. Kutoa ushauri na saa kwa wanafunzi wanaomaliza masomo na kuwapatia elimu za usaili na ajira, kwa kinania tunaita career development. Pia tunatoa ushauri na saa kwa wanafunzi kuhusu masuala ya kijamii na taaluma. Hapo pia tunaongeza kwamba tunatoa ushauri na saa kwa serikali ya wanafunzi kuhusiana na utawala bora na uongozi bora. Pia tunatoa ushauri na saa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, maana yake ni physical challenge students. Kwa hiyo kwenye masuala kuna wanafunzi ambao wanakuja chuoni lakini kila mtu duniani hajakamilika na kuwa na ulemavu wa aina fulani, utakuwa miguu, mikono, macho, mpaka maalbino, wote hao tunasaidia. Pia tunatoa ushauri na saa kwa wanafunzi wote kuhusiana na ustawi na nidhamu ya chuo, pia na sheria zetu za nchi zinasemaje. Niongeze pia tunatoa ushauri na saa kwa wanafunzi kuhusiana na kupata malazi ndani ya chuo na nje ya chuo na mabweni mbalimbali. Tunatoa ushauri na saa kwa wanafunzi wapya wanaojiunga na chuo kuhakikisha kwamba wanapata ushauri mzuri, maana yake tunasema hiyo ni orientation week. Na kwa hiyo orientation tunafanya vitu gani? Kuhakikisha wanafunzi wanafahamu sheria ndogo za wanafunzi, yani hizo zinaitwa student bylaws, kuwatambulisha viongozi mbalimbali wa chuo kuanzia VC, makamu mkuu wa chuo maana yake Profesa Chibunda, naibu makamu mkuu wa chuo taaluma Profesa Peter Gila, naibu makamu mkuu wa chuo utawala na fedha Profesa Fredrick Kaimba, na madins, principals and directors, maana hao ni wakuu wa ndaki na wakurugenzi wote tunatambulisha kwa siku hiyo ili waweze kuwatambua wanafunzi mbalimbali, na kutoka hapo waweze kila mtu siku hiyo anakuwa na nafasi ya kuweza kuongea na viongozi, viongozi wanaweza kuongea na wanafunzi na kuambia yale ambayo yanahusiana na ofisi zao. Pia tunahakikisha kwamba wanafunzi wanapata malazi ndani na nje ya chuo, na pia kuhakikisha elimu ya utaratibu wa masuala ya mitihani ya chuo, maana hiyo ni examination regulations. Ukizingatia hayo, chuo kina migawa. Kwa hiyo tunatoa ushauri kuhusiana na migawa na masuala ya migawa kwa wanafunzi. Kwa hiyo mtu anapokuja hapa chuoni asione kama amekuja sehemu ambayo ina vitu nusu nusu. Kwa hiyo chuo kimekamilika, kina kila kitu. Kwa hiyo wanafunzi ambao wanakuja kujiunga kwa mwaka wa kwanza wahakikishe kwamba wawe na amani kabisa. Chuo kina malazi, kina madarasa mazuri, kina migahawa mizuri, sehemu za michezo, yani kama mpira wa miguu, kuna basketball, kuna kila kitu. Kwa hiyo napo hapa tuna games tutor ambayo yupo kwa masuala ya michezo yote ipo kamili kabisa. Kwa wanafunzi wanapokuja chuoni maana yake wanakuja kikamilifu, kwa hiyo kila kitu kipo. Kwa wanafunzi hao tena kuna siku hiyo ya kwanza ya orientation week tunawapa masuala ya kwenye mambo ya taaluma. Kwa hiyo wakishachagua kozi wanazotaka tunawapa wasimamizi wao wa kozi zao, maana yake tunaita academic advisors. Kwa kila mwanafunzi ile ndani ya wiki moja anapata academic advisor. Kwa wanafunzi wanapokuja kujiunga chuo na kuwa hawana shida tena. Kama anakuwa na shida basi anamuona academic advisor, anamsaidia, au kama vingi anakuja kwetu kwenye ofisi ya mshauri wa wanafunzi, tunamsaidia kuhusu vitu gani vya kuchagua kuhusu taaluma yake, kozi yake ambayo anaichukua. Hapo hapo pia kuna siku hiyo hiyo, kuna siku ya orientation week, kuna masuala mbalimbali ambayo yanaongelewa na resident medical officer ambaye ni daktari mkazi kuhusu afya zao wanafunzi wenyewe na kuhusu afya zao wenyewe na kuhusu masuala ya ukimwi. Yote hayo yanaongelewa kwa hiyo siku, kwa hiyo wiki ya orientation week. Kwa hiyo hapa mtu akija chuoni asione kama amebaki peke yake. Wazazi wanakuwa mbali, lakini sisi tunakuwa kama ndio wazazi wao hapa chuoni. Kwa hiyo tunawapa miongozo mizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Kwa siku hiyo wakati resident medical officer anaongea, kuna watu ambao watapima ukimwi, na tunaambia kwamba Morogoro au chuo kinasimamia masuala yote ya afya kuanzia mwanzo, siku ya kwanza mpaka mwisho, na tuwafichi vitu, tunaambia kila kitu kinachohusiana na SUA ili wawe na uelewa mzuri, waweze kuishi vizuri na kumaliza taaluma zao vizuri. Wakitoka hapo ndio wakaajiriwe kwenye taifa letu hili. Na kutoka hapo sisi kama ofisi ya mshauri wa wanafunzi tuna Career Development Office ambayo kutoka hapo sisi tunawasaidia, tunawaandaa kufanya interview na kutafutia zile sehemu za ajira tofauti tofauti. Kwa hiyo yote tunafanya katika chuo chetu cha kilimo cha Sokoine. Sisi orientation week yetu tunaifanya kiundani sana. Tumaana orientation week inachukua siku 5.
Na hizo siku 5 kila idara inakuja kuanzia, yani tunatoa utambulisho kuanzia VC, DVC mpaka yule mtu wa chini kabisa ambaye anahusiana na wanafunzi. Kwa hiyo sisi tunatoa vile vitu vyetu kiundani na kutoa mpaka ile Jumamosi finally, siku ambayo SUASO, serikali ya wanafunzi na uongozi wake kuanzia rais na departments zake zote, kuanzia rais, makamu wa rais, makamu mkuu, waziri wa fedha, waziri wa elimu, wote wanakuwepo mpaka chini, mpaka na mabibu wao, kwa hiyo kuelezea mambo tofauti. Kwa hiyo tunawakamata vizuri, kwa tunapa kila kitu kiundani ili waweze kujiunga na chuo na waweze kufanikiwa kwa masomo yao. Tuwakumbushe kwamba mwanafunzi wote anapojiunga chuoni bila orientation atapata changamoto kubwa. Orientation ina muhimu wake, na kama nilivyoelezea tulipokuwa mwanzo, inabidi ujue kwamba chuo kinataka nini, ujue ile sheria za chuo, student bylaws, ujue kwamba uongozi wa chuo ni upi, na ujue dean of students ni nani, uongozi wa serikali ya wanafunzi kina nani, ujue yani kila kitu, ma principal, deans and directors wote wanakuwepo pale kwa hiyo siku. Bila kufanya orientation, huyo mwanafunzi, tumepata changamoto nyingi. Wanafunzi ambao wanakuja namna unakuta hata kwenye masomo, mtu anamaliza semester hajui academic advisor yake ni nani, mtu anamaliza mtu katikati ya semester hajui timetable yake inaendaje. Kwa hiyo utakuta huyo kuanzia mwanzo anakosa kabisa mwelekeo wa kuingia darasani. Kwa hiyo tunawashauri wanafunzi wote waje wajiunge mapema kipindi cha orientation week ili tuweze kuwarahisishia kuendelea na masomo yao, kujisajili, yani kuanzia kusajili, kuwapatia academic advisors, kujua viongozi wao, head of department, kujua principals, deans and directors ni kina nani, wote hao inabidi wanatambulisha kipindi cha orientation week. Wakikosa kutambulisha kipindi cha orientation week, hiyo wiki inayofuata ni kuingia darasani tu. Kwa hiyo mtu hawezi kujua huyu ni nani, na kila mtu anakuwa very busy na masuala yake ya kitaaluma. Kwa hiyo ukienda pale utakuta mwalimu, unaenda let's say labda ameenda kwenye college ya veterinary medicine, anaenda pale mwalimu naye principal of the college anakuwa na vipindi vya kufundisha, kwa hiyo hataweza kumpata in between. Kwa hiyo kipindi cha orientation week ni kizuri na tafaa kila mwanafunzi ili aweze kusoma, kwanza aweze kujisajili na kusoma masomo yake vizuri na aweze kufaulu. Wale waliokosa orientation kawaida, yani hatukuweka utaratibu wowote, kwa sababu ile tunaitangaza kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka ile nani tunatangaza. Kwa hiyo kila kitu kinaenda according to timetable. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho tumeweka cha ziada cha kusema huyu mwanafunzi akosa orientation aje huko, hapana. Kwa hiyo wale ikiwa na orientation ina run, kuna registration period ambayo kutoka hapo ni ile orientation week. Baada ya hapo tunaweka 2 weeks. Baada ya 2 weeks mwanafunzi ana cease to exist. Anakuwa hana sifa tena ya kuapply kwa sababu anakuwa amekosa ile kipindi cha orientation, kwa sababu tunajua matatizo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kama mwanafunzi anapata nani, akipata ile orientation week, tunamwandaa kisaikolojia, kitaaluma, kila kitu ili aweze kufanya registration yake vizuri. Tunashauri tu kwanza wa apply kwenye chuo chetu. Chuo chetu ni kikubwa, kina madarasa ya kutosha makubwa, kina mabweni ya kutosha makubwa, na kutoka hapo tuna surrounding, tuna nyumba ambazo za kawaida ambazo tunasaidia wanafunzi kuzipata ambazo zipo karibu na chuo, hilo la kwanza. Lakini hapo hapo tuna walimu ambao wamebobea kabisa kwenye taaluma zao. Kwa hiyo ukiangalia mwanafunzi akija hapa ana uhakika kabisa ya kuperform, ya kusoma na kuperform vizuri. Na hapo hapo hao academic advisor ambao wapo watawasaidia na kuweza kuperform vizuri. Kwa hiyo ukiangalia pass rate kwetu siko vizuri. Kwa hiyo tunashauri wanafunzi wote waje kwetu, waache hivyo, yani waje kujiunga na chuo cha Sokoine cha kilimo. Hapa watapata kila kitu, na kutoka hapo tunasaidia mpaka kwenye masuala yao ya kumaliza, wakimaliza chuo tunasaidia kwenye masuala yao ya kupata ajira. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu ambavyo vyuo vingine inakuwa ni haba kuvipata. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana, kwa upamoja kama timu kubwa, tukipata ushauri mkubwa kutoka management kuu ya chuo. Mimi naitwa Pule John Mshawi, Dean of Students, Sokoine University of Agriculture. Naomba muangalie SUA Media Online.